Niseme tu labda ningefurahi sana mngeongea na mkuu wa msafara ambaye ni rais, lakini kwa sababu hamjamuona na mmetaka kuongea na mimi, labda niwaambieni tu kwamba mpaka tumefika airport tuna utayari kwa ajili ya kusafiri kwa ajili ya mchezo. Historia inajitambulisha. Unasema ukisema mimi ni Mbantu huna maana kwamba wewe ni Mtanzania. Kwa hiyo kimsingi niwaambieni kwamba Simba kama Simba, historia inajulikana. Hatuendi kule kwa ajili ya kufanya majaribio au kusema kwamba tunakwenda kule tukiwa waoga. Hapana, hilo mnabidi mlielewe kwamba si mara ya kwanza Simba kwenda Uarabuni na kufanya maajabu. Na Simba anachotakiwa kuelewa zaidi ni kufanya maombi, kwa sababu sisi wote tuna imani kwa Mungu na tuna imani kwamba tumejiandaa kimchezo. Kwa kilichobaki ni kuomba Mungu kwamba afya ziwe salama na watu wote akili ziwe sahihi kwa ajili ya mchezo.
Tunahitaji maombi yao. Sio kupambana, tuna maombi yanahitajika. Sisi uwanjani tunaenda kupambana kama vile Simba, tuhakikishe kama kila kitu tunacho kichwani, mwilini, nguvu, kila kitu tumekiacha pale, lakini Simba imerudi. Sio Simba, Tanzania imepata ushindi.
Huku sijamuona. Wapo ambao hawana passport. Bado. Huku
Hadi